Haleluya, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaamini ya kwamba unaendelea vizuri na acha nikusalimie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Jina langu ninaitwa Pastor JR. Kachira na leo pia nimeshiwiwa nikushirikishe neno hili la Mungu ili kusudi tuweze kusonga mbele tena zaidi katika hii safari ya kumuishi Kristo na kwenda mbinguni. Somo langu la leo linaitwa Jilindeni. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema mwenyewe na nimesukumwa niseme tu kama jinsi yalivyo, jilindeni. Tusome Luka sura ile ya 17 ili kusudi uweze kunipata kunielewa kwamba Mungu kwa nini anasema jilindeni. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 wa hiyo Luka sura ile ya 17 inasema maneno haya. Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa watoto hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Amen. Maneno haya ni maneno mazito sana ambayo Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Hapa hakuwa anazungumza na watu tu baki, alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Na Biblia inasema wazi katika ile Marko sura ile ya 16, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Inamaanisha kama hapa alikuwa anaongea nao wanafunzi wake wale aliokuwa nao kipindi kile physically alipokuwepo duniani, na akasema kwamba kila atakayempokea Kristo basi na yeye atakuwa mwanafunzi wake. Maana yake ni kwamba mimi pia na wewe unayenisikiliza na kunitazama pia ni mwanafunzi wake, mwanafunzi wa Yesu mwenyewe. Na kama haya alikuwa anaongea na wanafunzi wake, maana yake yuko anaongea na sisi ambao pia ni wanafunzi wake. Anatuambia kwamba jilindeni. Ukisoma huo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 utagundua haka kaneno kajilindeni Yesu amekatupa katikati ya maneno. Unajaribu kukafikiria kwa nini amesema jilindeni. Maana stori hii alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba makwazo hayana budi kuja, ya kwamba mtakuja mtakwazwa, lakini akatoa precaution ya kwamba atakayewakwaza atapata shida. Lakini makwazo hayana budi kuja. Sasa wakati anazungumza makwazo hayana budi kuja, akatupia hao kaneno jilindeni. Katikati ya mazungumzo akakatupia hao kaneno jilindeni. Kalinifanya nimuulize Mungu, kwa nini ulisema hilo neno jilindeni? Kwa sababu kama anazungumzia jilindeni kwa picha ya kwamba ili msikwazwe, ili msikwaze, hapana, haiwezekani. Kwa sababu gani? Ameshasema mwenyewe makwazo hayana budi kuja. Kwa hivyo makwazo ni lazima atakujwa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wanajilinda ili kusudi makwazo asije kwao. Maana yake amesema hayana budi kuja, anamaanisha kwamba ili mradi tu hapa dunia lazima utakwazwa. Hakuna namna ya kuzuia usikwazwe. Kwa hiyo si kwamba alikuwa anasema jilindeni ili kusudi msije mkakwazwa, watu wasije wakaja wakawakwaza. Hapana, atakuwa alikuwa anamaanisha kitu kingine kabisa. Hawezi kuwa kwamba anamaanisha tujilinde ili kusudi tutakapokwazwa tusikwazike. Hapana, kwa sababu ili jambo tu liitwe kwazo tayari litakuwa limesha kwaza. Kwa sababu kama halikwazi haliwezi kuitwa kwazo. Inamaanisha Yesu kwa kutaja kwamba makwazo, inamaanisha kwamba jambo hilo litakapotokea litakuwa na nguvu na fursa na uwezo wa kukwaza. Inamaanisha hakuwa anamaanisha tujilinde kwa maana kwamba yakija tusikwazike. Hilo sio kusudi lake. Haikuwa na maana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba jilindeni msiwakwaze watu.
Inawezekana ikawa na upande mmoja, lakini Biblia inasema hivi, alikuwa anawaambia wanafunzi wake makwazo kwenu hayana budi kuja. Kwa hivyo hakuwa anaongea kwamba ninyi jilindeni msikwaze. Inamaanisha kuna jambo ambalo Yesu alikuwa analimaanisha, kwa sababu akasema, ndio sababu akasema jilindeni. Ndio sababu ambayo nataka nikufunulie hapa kwa kadri Mungu alivyonifunulia, nikufunulie na wewe ili kusudi maneno haya ya jilindeni yakapata kufanya kazi na kwenye maisha yako, yapate pia kufanya kazi kwenye maisha yangu, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini anaposema jilindeni? Alikuwa anamaanisha tujilinde na kitu gani? Ukisoma vizuri, kama ni msomaji wa Biblia vizuri, hapa hapa kwenye hii mistari minne utagundua kuna kitu Yesu alikuwa anakitupia pale. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, ukisoma hata ile ya Wagalatia sura 6 mstari wa 4 inaonyesha kwamba ni sheria katika ufalme wa Mungu ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake kwa desturi za kibiblia za wazi kabisa ni kwamba mtu huwa atavuna anachokipanda. Kwa lugha nyingine ya kwamba ukitaka kujua ni kitu gani kilichopandwa, angalia mavuno. Ukitaka kujua jambo gani lililopandwa, angalia walivuna nini. Nikiona apple kama zao, kama tunda, mimi ndani yangu napaswa kufahamu ya kwamba kilichopandwa ilikuwa ni mbegu ya apple. Ukiona ni muhindi mazao, basi ina maana kilipandwa muhindi. Ukiona matunda ni muhogo, maana kilipandwa muhogo. Maanake apandacho mtu ndicho atakachokuvuna na si vinginevyo. Ndiyo desturi ya Biblia. Sasa nataka uone Yesu alikuwa anamaanisha nini kusema mjilinde. Kwa sababu katika mistari minne inaonyesha wazi ni kitu gani kilichokuwa kinapandwa. Tarudia kusoma. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Unaliona hili neno? Anatuonyesha Yesu matunda au zao la anayekwaza, mkwazaji. Zao la anayekwaza ni nini? Anayekwaza zao lake, matunda yake ni kwamba atavishwa jiwe shingoni na atupwe baharini. Ndio zao. Ndio zao la anayekwaza. Na kwa mujibu wa sheria ile ile ya apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Manake ni nini? Anayekwaza kama anavuna kuvalishwa jiwe shingoni, yani kitu kizito shingoni na kutupwa baharini, kama ndiyo zao hilo, maana yake anavyokuwa anakwaza, anapanda hicho hicho. Maana yake anachokivuna ndicho alichokipanda. Na Yesu anasema atavuna kufungiwa shingo jingoni, jiwe shingoni, afu akatupwe baharini, akafungiwe kitu shingoni kizito cha kumzidia uwezo wake, cha kumzidia uwezo wa kushinda akitupwa baharini ili atoke, ahakikishwe kwamba akitupwa apotelee kabisa baharini. Maana ndio zao analokwenda kulipata, ndio mavuno anakwenda kuyapata. Na kama anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Na mavuno ya mtu anayekwaza ni kuwekewa kitu shingoni kilicho kizito ili atupwe baharini na apotee kabisa. Maana yake zao hili lazima anapokuwa anakwaza ndiyo mbegu anayoipanda kwa mtu anayemkwaza. Ndio sababu Yesu akasema jilindeni ninyi ambao mnaokwazwa, jilindeni, kwa sababu anayekwaza anachokipanda ni hicho. Anaweka mizigo mizito kwa anayekwazwa ili kusudi akikumbana na majaribu, yani bahari, akizama azame na asipotee. Maanake matunda ambayo anayekwazwa anaweza akajikuta anayaona katika maisha yake, kama akikubaliana na kukwazwa atajikuta anakuwa na uzito ndani yake, anavishwa uzito ndani yake, anashindwa kusonga mbele ndani yake kwa sababu amekwazwa. Na anayekwaza alipatikana na matunda ya kuvishwa kitu kizito. Ina maana ndicho anachokipanda, ndicho anachokipanda kwa wewe ambaye unakwazwa. Ndio maana Yesu akasema jilindeni mjue haya. Jilindeni mjue haya. Jilindeni mjue haya. Yatupasa kujua mbinu za shetani. Ile Yesu kusema akwazaye Haki yake, yani imempasa abebeshwe jiwe, yani kitu kizito, inamaanisha ndicho apandacho kwa akwazwaye. Ukikwazika unakuwa mzito, inakulemea, inamlemea mtu wa ndani. Ukikubali kukwazika, unajisikia kuchoka ukikubali kukwazika. Na utaniambia mchungaji, hatari yake ni nini sasa? Hatari yake kubwa ni kwamba usipojilinda kwa namna hiyo ya kwamba nikikwazwa lazima nijilinde. Usipojilinda, shida yake ni kwamba utajikuta unashindwa ukipitia kwenye majaribu. Ukikwazwa na ukakubali kukwazika na ukakaa na ile mbegu ya kufungiwa jiwe shingoni, maana yake ukajikuta ni mzito, utu wa ndani unakuwa ni mzito. Kinachotokea ndani yako, ukikutikana na matatizo, utajikuta majaribu yanakushinda, yanakupiga, kwa sababu umekuwa mzito ndani yako, utashindwa kushindana na majaribu. Ni kwa sababu ndio maana akasema afungiwe shingo jiwe shingoni, halafu akatupe baharini. Bahari maana yake ni majaribu. Majaribu yakikupata utajikuta tayari unatumbukia katika mateso ya majaribu, kwa sababu ndani yako umebeba kukwazwa na ambako hakukukustahili. Ndio maana Yesu akasema jilindeni. Ndio sababu unashangaa mtu akishakwazwa, labda akasikia maneno ambayo yamemkwaza, watu wamepanga njama ambazo zimemkwaza, akagundua kwamba jirani yake, rafiki yake amechukua mchumba wake, amekwazika. Amechukua mume wake, ukakwazika. Ukifuatilia vizuri sana, utajikuta unajisikia uzito ndani yako kiasi ya kwamba unashindwa tena kuendelea kuomba, unashindwa tena kuendelea kanisani, utumishi wako unakuwa wa hohehahe, unashindwa kuendelea na utumishi wako, unashindwa kuendelea na kazi yako. Unashangaa kama mtu aliyekukwaza yuko ofisini, ukikutana naye tu pale ofisini, unajikuta unakuwa mdogo ndani yako kiasi ya kwamba unashindwa kuperform kazi yako kwa viwango na ubora ambao ungeweza kuperform kabla ya kukwazwa. Na hatimaye unajikuta umehatarisha kibarua chako kwa bosi wako, kama aliyekukwaza sio bosi wako. Unajikuta ndani yako unashindwa kuendelea na kazi kwa sababu umekutana na yule mtu aliyekukwaza, na ndani yako unabubujika machozi na unashindwa kufanya utumishi wako vile inavyostahili, na hatimaye umeathirika. Na hata ikitokea kuna jaribu ndani ya ofisi, wa kwanza kupatikana ni wewe, unajikuta unaachishwa kazi. Lakini alikuachisha mtu gani? Ni yeye ambaye alikukwaza, ukabeba makwazo ndani yako, ukasikia uzito wa kuendelea na kazi na majukumu yako. Maana makwazo yanakubebesha mzigo wa uzito. Na ndio maana tunasema jilindeni. Yule anayekwaza amebeba roho ya kukubebesha uzito fulani ndani yako. Uliposikia yale maneno ambayo yanazungumzwa juu yako, ulijisikiaje? Unagundua mpaka ukachoka, ukainamisha kichwa, moyo wako saizi umesinyaa, moyo wako saizi umekuwa mdogo, moyo wako saizi hauwezi tena kubeba maneno, moyo wako umekuwa umeteseka kwa sababu ya kusikia makwazo, kwa sababu ya kufanyiwa mabaya. Mtu ambaye ulitarajia akusaidie, maana wewe ulimsaidiaga, amegeuka, amekuwa mwiba kwako. Umesikia ni makwazo, hauwezi tena kubeba. Lakini sikiza nikwambie, wakati unaisikiliza hapa, Mungu anasema jilinde, jilinde hayo makwazo yaliyokaa ndani yako yasiweze kukutesa tena. Biblia imesema kwamba wala shina la uchungu lisikae kwa ndani yako hata kwa siku nzima. Maana yake ni kwamba inawezekana uchungu ukaja, inawezekana mateso yakaja, lakini Mungu wa mbinguni anatarajia kwamba wewe ni shujaa, ya kwamba lazima uyaachilie, lazima uyatoe, lazima uyaondoe, ili kusudi kwa neema ya Mungu, Mungu akusaidie ule uzito katika utu wako wa ndani usiendelee tena na usije ukasinyaa tena. You should never let that one to make you down. Haupasi kuacha jambo hilo la kukwaza kukuweka chini, ukainama chini. Usikubali mwanamke, usikubali mwanaume, maana wakati umefika ambapo Mungu anataka aseme na kuzungumza na wewe. Biblia inasema katika Isaya ile sura ya 54 mstari wa 15, yeye aliye mtakatifu anaketi mahali pa juu sana pamoja na watu wenye mioyo ya kutubu na roho za kunyenyekea, ili kufufua mioyo iliyotubu na kunyenyekea. Maana yake ni kwamba ni nini? Hawezi kukaa na Mungu Kufanya kazi vizuri na Mungu ndani yako ikiwa wewe mwenyewe ndani yako umekufa kwa sababu ya mateso na uchungu ulioko ndani yako. Anataka ya kwamba wewe ufufuke, ukishafufuka uwasaidie na watu wengine waweze tena kusimama. Ule utumishi wako Mungu anataka kuufunua, ile ndoa yako Mungu anataka kuibariki, ile familia yako Mungu anataka kuinua tena, lakini anatafuta njia anaikosa kwa sababu umeruhusu ndani yako grudges zikapate kukaa, umeruhusu ndani yako yale masimango akae ndani yako. Wamekusema kwamba ni mwanamke usiyekuwa na faida, maana umeolewa na hata huwezi kuzaa. Umesikia ndani ya moyo wako uchungu umekutesa. Sikia nikwambie, Mungu anasema ondoa huo uchungu. Anataka akupatie muujiza wako wa mtoto ukiwa na furaha na amani. Biblia inasema wazi ya kwamba yeyote atakayelitia jina la Bwana ataupata wokovu, ataupata wokovu. Ndio maana nasema na wewe ambaye pia unatamani kutafuta kazi, umetafuta na umekosa, una uchungu ndani yako, Mungu yuko anakusemesha, anakosa mlango maana umekosa amani ndani yako kwa sababu ya makwazo yaliyoingia ndani yako. Lakini Bwana anasema akusaidie, atakusaidia siku ya leo ili kusudi utoke hapo. Makwazo yanasababisha uzito ndani yako. Ya makwazo yanasababisha uzito ndani yako. Ndio maana amesema jilindeni. Usipokubaliana na kuachilia utajikuta, na wengine tayari wameshapitia, baada ya kukwazwa na yule mwanaume na yule rafiki yako na yule ndugu yako, kwa makwazo yote aliyoleta, ama amekufanyia dhambi, ama amekuchukulia mtu, ama amekuchukulia kitu, ama amesema tu maneno mabaya juu yako. Baada ya kukwazwa utajikuta, na wengine wameshapitia, ya kwamba utashauriwa kwenda kwa mganga wa kienyeji na utaenda, na wewe ni Mkristo, na wengine mmeshaenda. Ni nini kilichotokea? Uzito ulikaa ndani yako. Ulivyokaa ndani yako, Biblia imesema hivi, akishawekewa shingoni mwake jiwe zito alilolipandiwa na mkwazaji, anatupwa baharini. Bahari ni majaribu. Kwa hiyo atashindwa kujiokoa na majaribu. Na ndio sababu ulipoambiwa uende kwa mganga wa kienyeji, ulienda. Ilikuwa ile tu ni jaribu na ulienda. Kilichokushinda ni nini? Ukajikuta unaenda kwa mganga kienyeji wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Kilichokushinda ni kitu kimoja tu. Makwazo ukiyabeba, hatari yake ukipita kwenye majaribu utatumbukia tena. Ndio hatari ya makwazo. Ndio hatari ya makwazo. Lazima utoke hapo ili kusudi uweze kufanikiwa. Wakakwambia haiwezekani akufanyia haya, lazima tumfanyie kitu kibaya. Ukajikuta unapigana na aliyekukwaza. Utapigana. Wanakushawishi upigane, ni jaribu hilo, utaanguka, utapigana. Kwa sababu gani? Aliyekupandia amekupandia uzito, lazima uachilie. Unakwenda kazini umeshindwa kufanya kazi kwa sababu hiyo. Lazima ukubali kuachilia. Na bahati nzuri Yesu ametoa njia mbili rahisi sana za jinsi ya kujilinda. Amesema hapo jinsi ya kujilinda. Akasema hivi, jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, muonye. Kwa njia ya kwanza ya kujilinda ni kumuonya. Ni kumuonya aliyekukosea. Na njia ya pili amesema akitubu msamehe. Na akaongezea hata kama akitubu mara 7 kwa ndani ya siku moja msamehe. Kwa njia ya kwanza ni kumuonya. Wapendwa wengi huwa wanafikiri ya kwamba ukikwazwa hekima ni kukaa kimya. Kwa mujibu wa Biblia, hekima sio kukaa kimya. Hekima ni kumuonya aliyekukwaza. Na hekima hii kazi yake kubwa ni kuhakikisha ule mzigo ambao unapandiwa kwa kukwazwa usiweze kukaa ndani yako. Ndio sababu hata watu wanajua mtu anayeongea sana ni vigumu sana kubaki na mizigo. Na watu wanasema mtu mkimya ni mbaya sana, kwamba siku akiamua kufanya tukio anafanya tukio baya. Ni kwa nini? Ni mizigo mingi ndani yake. Mtu ambaye ukimfanyia kitu anakujibu pale pale, mara nyingi yuko stress free, anaondoa stress pale pale. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Usifikiri kwenda kumuonya eti kuto kwenda kumuonya eti unaepusha ugomvi. Ukiacha unabeba mizigo. Yesu amesema akikukosea nenda mfuate, muonye, mwambie. Sio umuombe kwamba samahani umenikosea. No, muonye, umwambie ndugu yangu umenikosea, usirudie tena, maana unagusa chombo cha Bwana.
Unamuonya kabisa, usiache. Ndio maana Yesu ukifuatilia vizuri sana, alikuwa akitafutiwa kukwazwa, anajibu hapo hapo. Alimjibu Herode alivyokuwa anaenda kumkwaza, akawaambia wajumbe wa Herode, kamwambieni huyo mbwa mwitu Hox. Alikuwa hapotezi muda. Alipokuta watu wanaharibu hekalu na wanafanya kwa pango la wanyang'anyi, hakuenda kufanya maombi eti Mungu muwaondoe wale. No, alichukua mwenyewe kamba akawachapa, akaondoa, akapindua meza. Kwa sababu gani? Amekwazika. Hatakiwi kubeba kwazo. Hatakiwi kubeba kwazo. Hatakiwi kubeba kwazo. Yesu alikuwa na majibu ya hapo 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 hapo. Alikuwa habebi jibu. Alikuwa habebi jibu. Wakati mwingine alikuwa anaambia kabisa Mafarisayo na Masadukayo, ninyi ni washetani. Kasoma yule Warumi sura ile ya 8, ninyi ni washetani. Yohana sura ile ya 8 akisema ninyi ni washetani. Alikuwa akitafuta kukwazika au akimtafuta kukwazwa, anajibu pale pale. Alikuwa anajua siri. Hautaki kubeba makwazo. Mtu akikukwaza muonye, mwambie usiguse chombo ya Bwana, mwambie usiendelee mbele zaidi ya hapo, mwambie ndoa ni ya kwangu haikuhusu, mwambie kazi ni ya kwangu haikuhusu, mwambie moja kwa moja pale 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 pale. Utashusha mzigo, utatoa mzigo na kuhakikishia, na najua wewe ni shahidi, ukiondoka na ule mzigo unakutesa zaidi kuliko yule mwenyewe aliyesema. Alafu utashangaa baada ya miaka mingi ukienda kumwambia ulinikwaza, anasema jamani, mimi hata sikujua, ungeniambia. Na yule mtu ambaye unaendelea kumtunza ndani ya moyo wako, yeye anaendelea kushaini na akikuona anacheka, anafurahi, hajui kama wewe umebeba kitu. Hapana, mwambie sasa hivi, mwambie, mwambie, muonye. Baada ya hapa nakuagiza, chukua simu yako, andika message kwa yule ambaye unajua una ugomvi naye, una makwazo naye, mwambie ndugu yangu, ulinikwaza, ulinikwaza. Biblia inasema akiomba msamaha msamehe. Lakini hata kama hataomba msamaha, muonye tu, kwa sababu ile tu kumuonya kunashusha tayari sehemu kubwa ya mzigo. Kazi ya kuonya ni kushusha mzigo. Issue ya kusamehe ni ina kazi yake nyingine. Kwa hiyo kama unataka kushusha ule mzigo uliokuwa ndani yako ambao unajisikia unyonge, unajisikia kuinama, njia moja tu, muonye. Simple, muonye. Mwambie umenikwaza, mwambie umenikosea, mwambie umenisema vibaya, mtumie message, alafu muonye, mwambie achana na hayo mambo, mwambie, na Mungu atashusha huo mzigo na utakutoka, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Njia ya pili akasema msamehe. Hii msamehe ina kazi yake. Kazi yake sio kuondoa mzigo. Kazi yake ni mbili. Ya kwanza, kazi inafanya kazi kwa anayekukwaza. Yule anayekukwaza akisha kukwaza, Biblia inasema wazi ya kwamba atafungiwa shingo, jiwe shingoni. Kwa hivyo tayari anajiingiza kwenye jela na majaribu atampiga. Kwa hiyo wewe ukimsamehe unamuondoa kwenye jela la watu ambao wanaokwazaga watu na kubebeshwa mizigo mizito, unamuondoa pale. Unakuwa umemsamehe na umemuondoa. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni kwako mwenyewe unayesamehe. Kwa sababu Biblia imesema wazi katika ile Mathayo kuanzia mstari wa sura ya 6 kuanzia mstari wa 12, 14 na 15, imesema wazi ya kwamba utusamehe makosa kama sisi tunavyowasamehe wengine. Na akasema mstari wa 14 na 15 kwamba kama msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe na ninyi. Inamaanisha kwamba ukitaka usamehewage makosa katika maisha yako, hakikisha hausamehe watu. Yaani usipomsamehe mtu kuanzia siku hiyo, hakikisha hautendi dhambi. Kwa sababu dhambi yote utakayotenda baada ya kutokumsamehe mtu haitasamehewa na Mungu kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo faida ya pili kusamehe ni kuhakikisha na wewe pia unapata rehema kwa Mungu kwa makosa yako, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye asiyetenda dhambi. Tunatofautiana tu, lakini hakuna, literally hakuna. Kwa hiyo ukimsamehe wewe, utakapomsamehe unawe pia unajitengenezea mazingira kwamba na Mungu na yeye pia awe anakusamehe, na unajitoa kwenye majela mengine yasiyokuwa na maana. Ndio sababu unakumbuka vizuri ulikosana na mtu ambaye alikuwa anakusaidia maisha, na baada ya kukosana, inawezekana sababu ni yeye mwenyewe alikukwaza, maisha yako yamevurugika. Alikuwa anakusaidia maisha, lakini maisha yako sasa hivi yamevurugika. Maana yake nini? Mungu tu anakuambia mtumie message, muombe msamaha, msameheane aishe, muendelee mbele, kwa sababu yeye ndio faida yako. Oh, haleluya. Haleluya. Mungu atakubariki sana utakapokuwa umeamua kufanya maneno kama na haya. Usikubali Usikubali kuacha kumonya, usikubali kuacha kumsamehe. Muonye, msamehe. Hiyo ndio njia za kujilinda. Amesema jilinde, kwa sababu usipojilinda utajikuta unakuwa mdogo, unasinyaa, you always be down, unakuwa chini kila wakati, hauwezi kuwa vizuri, hauwezi kuperform kiwango ambacho unatakiwa uperform. Ndio sababu kuna watu wengine hapa ninapoongea, Mungu kawapatia vitu vizuri kabisa, lakini kwa sababu hawana amani, kwa sababu ya kutokusameheana, kwa sababu amekwazika, havioni vile vitu vizuri. Unajua kabisa una ndoa nzuri, mume wako ni handsome, mke wako ni beautiful kabisa, umejua kabisa, lakini hauna amani na ndoa yako kwa sababu kuna makwazo pale katikati. Vitu vizuri unavyo, lakini unashindwa kuvitumia vizuri. Mungu amekupatia nyumba, lakini huna amani, hauwezi kuishi vizuri. Mungu amekupatia mavazi, kazi unao nzuri sana, maisha yako yanasonga mbele, magari unayo, lakini unashindwa kuishi katika amani, katika uwezo wako wote, na vile vitu vyote huvioni kama ni vizuri. Mungu amekupatia watoto wazuri kabisa, lakini unashindwa kuishi nao kwa furaha, kwa sababu ndani yako hakuna amani, kwa sababu ya kukwazika. Lakini vile vitu ni vizuri, unashindwa kuviutilize. Shetani amekuweza. Usikubali kuwezwa na shetani. Ulimwomba Mungu, Mungu akupatia vitu vizuri. Kwa nini uishi bila amani? Kwa nini uishi bila kuifurahia? Nataka uanze kuvifurahia.